Naam.
Yaani Movich, leo wananchi hapa nimefika wananunua jezi 50,000 kwa mara ya kwanza tangu niwe na akili kujua jezi nauzwa, lakini kila shabiki nikikutana naye amevaa jezi mpya afu mkononi ana nyingine.
Naam. Unajua kwanza mimi sijanunua 50,000 kwa sababu hapo umeona kama foleni jinsi ilivyo, alafu nimetoka tu ofisini mara moja na inabidi nirudi. Kwa hiyo nimekutana na watu ambao wameshazichukua wamekaa pembeni, wakaniuzia bwana shilingi 80,000.
Yaani wewe hujataka kupanga foleni, umemalizana na.
Sasa kupanga foleni kwanza utachelewa muda wako, alafu unajua sisi watu ambao tunakimbizana na muda sana. Leo ni siku ya kazi, ingekuwa siku ya weekend kweli unakuja hapa. Kwa hiyo wale ambao waliwahi saa 12 wamezichukua kwa shilingi 50,000, wanaweka hela yao. Kwa hiyo ukija hapa unachukua kama hivi, na nimenunua zawadi moja. Nataka nitoe kwa followers wangu ambao tangia wameanza walinisupport. Kwa hiyo itakuwa zawadi. Yes, kwa kama bado hujafollow Instagram yangu movich_tz, basi wahi sasa hivi follow, alafu then nitumie pale message. Yoyote atakayebahatika basi atapata jezi ya free, yes.
Kuna rangi ya kijani, kuna rangi ya njano. Mbona umechagua hii blue?
Kwa sababu kijani ninayo, alafu njano pia ninayo ambazo zimetoka zile. Kwa hiyo rangi ambayo nimekosekana mimi ni blue. Alafu kwa upande mwingine mimi ni Chelsea. Kwa hiyo always the blue is the color, the blues. Yes, always blue is the color. Kwa hiyo the blues. Kwa hiyo yani engineer sio amejua, yani sheria ngoi sio amejuaje. Kwa hiyo sisi, kwa hiyo umeona kwenye game za Chelsea naenda. Kwenye game za Yanga naenda. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nitafute jezi ambayo itakuwa ni ya tofauti zaidi.
Movich, nashuhudia wananchi wakiwa wamejaa wengi kweli kweli. Leo ni Jumanne, siku ya kazi, lakini wamekuja hapa. Hii inamaanisha nini?
Inamaanisha ukubwa wa Yanga. Kwanza tuchukue fursa hii kumshukuru Engineer Hersi ambaye tangu siku ya kwanza alisema mimi nikija kuwa rais nitasababisha timu ipate mapato tofauti tofauti. Nitafanya juu chini kuingiza mapato ya klabu, na tumeona jana, kabla hatujazungumzia swala la jezi, lakini jana tumesaini mkataba wa 1.5 billion ndani ya mechi 6. Hakuna klabu yoyote kwa Tanzania hii na hata nje ya Tanzania kwa ndani ya miezi 6 upate hela kama hizo. Kwa hiyo ni ukubwa gani wa Yanga ilivyo, lakini tumepata kiongozi ambaye ni sahihi, ndio maana hakuwa na engineer rais kama yule. Kwa hiyo tumshukuru, tofauti na wenzetu wanasema mkinichagua nitamfunga Yanga. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sisi tunaingiza 1.5 billion, wenyewe wanasema tunamfunga Yanga, ndio furaha yao. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo cha kwanza tumshukuru kwanza Engineer Hersi. Tumeona timu inapopata mapato kama haya, ina maana tunapoenda katika ligi kama hiyo ya kimataifa tunaenda kufanya vizuri, kwa sababu klabu inakuwa ina uhakika kwenda kulala sehemu nzuri, klabu inakuwa ina uhakika wachezaji wale wakubwa wanapata posho zao, wachezaji wote I mean, lakini klabu pia inakuwa ina uhakika kujiendesha yenyewe kuliko kumsubiri tajiri ambaye kesho leo anakupa afu kesho anakuja Instagram anakuambia nimeendesha timu kwa hasara.
Tunashuhudia pia moja ya vitu ambavyo kwenye utambulisho wa hizi rangi ya jezi kwenye ya ligi ile nyeusi ndio yenye bahati, unajua. Unadhani hii ipi itakuwa ina bahati?
Ya blue.
Ya blue ndio ndio maana umeinunua.
Itakuwa na bahati. Ile nyeusi kwa sababu sasa hivi wanatuita nyoka. Kwa hiyo anakonda likiwa jeusi au nyoka yote akiwa jeusi.
Nyoka nyoka vipi?
Hiyo nyoka usimuona habari yake. Yaani nyoka ni mdudu ambaye ni hatari. Akikugonga ndani ya dakika 10, 15 kama hujapata huduma ya kwanza, inategemea kakugonga wapi, lazima ufe. Kwa hiyo sisi tunawagonga na tutaendelea kuwagonga.
Kama nyoka.
Sasa hivi tunaitwa anaconda.
Unafanya tu.
Joka kubwa.
Tuambie, tulizungumza juzi ukasema Namungo unaihofia sana, bado unaihofia?
So kuihofia kwamba tunaiogopa, hapana. Yaani ni timu ambayo ni nzuri na wachezaji wazuri, wana experience, kwa hiyo watatupa challenge kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo ukikutana nazo mwenyewe unasema da, hapa patachimbika. Kwa hiyo ni timu ambayo inaleta ushindani. Kwa hiyo timu yetu itajipanga vizuri, then tutacheza vizuri.
Kwa hiyo huyu jamaa hatutomwangusha. Na safari hii tunafuzu.
Kwa nini rangi ya kijani? Kuna rangi nyingi sana ambazo tumezishuhudia.
Rangi ya kijani kila mtu anachukua anayopenda. Mimi binafsi nimependa rangi ya kijani, kuna dark blue. Kwa hiyo kipendacho leo unachukua. Ndio maana zikaitwa rangi tatu: njano, dark blue na kijani. Kwa hiyo unachagua unaotaka wewe utokee ipi ofisini. Yoyote ile.
Na hii unaanza kwenda nayo ofisini.
Leo unaenda na ofisini hii jezi. Leo unaenda ofisini hii jezi.
Bosi si hata kufukuza kazi.
Anifukuzia nini bana? Yeye mwenyewe kikuona nakwambia bana nakupandisha cheo. Hii jezi tu. Wewe unasemaje dadangu wewe? Tuache na yake.
Ukimkuta bosi upande wa pili.
Yeye mwenyewe anaivalia chumbani. Hao wenzetu wenyewe wanatamani kununua. Kuna wengine wamenunua wanaenda kuvalia chumbani, lakini wakitoka nje wanavaa mijezi yao ile makorokoro, lakini wanazitamani hizi jezi. Dadangu.
Sawa, bado uko vizuri.
Naam, nipo vizuri tena.
Hujapata jezi au nini kimekusibu?
Bado sijapata, ndo nipo.
Kwenye mchakato lakini bado sijapata.
Unataka rangi gani?
Mimi nyeusi ndo nimetoka kuielewa hiyo hapo.
Dark
Dark blue. Nimetoka kuielewa.
Na wewe nao utaingia nayo hadi ofisini kama mwenzako.
Mimi nitaenda nayo sababu hizi jezi hizi ni mtoko. Unaenda kwenda nayo kwenye harusi, unaenda nayo kwenye msiba, kwenye yani sehemu yoyote unaenda nayo.
Umefika hapa saa ngapi?
Mimi ndo kwanza nafika hapa. Ndo nipo kwenye mchakato nasubiri foleni pungue pungue ndo niingie. Sasa hivi nitapata kwa uwezo wa Allah nitapata.
Na imani utapata. Na pia ni moja wale ambao mnaona kama bei ni ndogo hivi.
Bei kwa 50,000 kwa Yanga Afrika ni ndogo, wangetufanyia hata laki kidogo.
Unaona balaa.
Na si ndo kawaida yetu. Nadhani nilikwambia juzi, sisi ndo kawaida yetu. Kwa hiyo 50,000 kidogo ni ndogo, watufanyia hata laki au laki na nusu sio mbaya. Kwa sababu timu tumeipenda wenyewe. Haujalazimishwa kuipenda Yanga Afrika. Tumeipenda, sasa hivi haituumizi. Sasa hivi tunapata raha. Tuna enjoy sasa hivi wala hatuumii.
Sawa, bana uko vizuri.
Salama salama kabisa.
Umeshapata uzi wako tayari.
Nimepata na nimependeza. Nimepata na nimependeza. Sio tu kupata, nimepata na nimependeza.
Nani amekwambia umependeza? Au unajiona mwenyewe?
Hata wewe mwenyewe pia unaniona mimi nimependeza.
Vipi?
Mimi naangalia bado natapata hapa mfamaji tu kwanza.
Unakagua?
Sijajua niingie kwenye nyeusi, kwenye rangi gani. Lakini njano ndo la kaida yangu. Sema hii rangi ya njano yetu. Hapa angetuwekea maandishi meupe, wangeweka utofauti kidogo ingeonekana. Hii ya.
Niambie umependeza.
Nimependeza sana. Kwanza mimi binafsi sijavaa jezi ya 50,000. Mimi nimevaa jezi ya bilioni 1. Bilioni 1 na chenchi. Bilioni 1 na pointi. Kwa sababu hii jezi ni ya bilioni 1 ndani ya miezi 6. Kiasi kwamba hata wewe nikikupa hiyo bilioni 1 utumie ndani ya miezi 6 uweze ukaimaliza. Lakini kwetu sisi, mimi nimevaa jezi ya bilioni 1. Waliovaa jezi za 50 50, za 50,000, hamna mwana Yanga amevaa jezi ya 50,000 aina hii. Ni jezi za bilioni 1. Hii unaanza kwenda nayo kanisani, msibani, kwenye harusi, popote pale, kwa sababu haina kampuni ya kubeti kusema kwamba labda kanisani huko utafanyaje. Hii ni kampuni ya vifaa ambavyo hata kwenye nani, hata kanisani penyewe zile TV wanatumia hii kampuni. Kwa mimi nimechukua hii navaa leo, halafu kuna nyingine hii hapa.
Yaani kumbe hujachukua moja, umechukua ngapi?
Nimechukua hii hapa. Hii navaa kwenye Pasaka, hii nyeusi. Hii navaa kwenye Pasaka. Umeiona?
Hii ya blue blue unavaa kwenye Pasaka.
Kwenye Pasaka.
Unaanza nayo.
Hii hapa ya kijani navaa kwenye Idi.
Yaani
Yaani hii nimetoka sikukuu ujue. Sio kwamba unavaa vaa tu, Hii hapa nimeanza leo. Sawa, sikukuu sinafuata hiyo tarehe ngapi hao wanakuja TP Mazembe? Hiyo ni sikukuu. Baada ya hapo sikukuu inayofuata ni Pasaka. Hii hapa. Au hii sijui nivae kwenye Valentine Day. Hii naivaa kwenye Valentine Day kwa sababu nimenunua mbili. Nimenunua mbili. Kuna mpendo wangu mmoja hivi. Hizi umeziona hizi? Tunavaa sare siku ya tarehe 14. Hii hapa ndo mitoko yetu. Mimi nimeamua mitoko yetu hii hapa tarehe 14. Sihangaiki. Alafu Pasaka nitavaa hii hapa. Jezi za bilioni, sio 50,000, ni bilioni ndani ya miezi 6.
Aidi.
Hata ukinipa mimi bilioni nitumie ndani ya miezi 6, hata nikisema niwe nakula hiyo laki moja, laki moja haiwezi kuisha. Simalizi kabisa.
Maana wananchi kumbe mna afya sana, mnanenepa kwa raha.
Sasa wewe unaachaje kunenepa wakati kila kitu unapata? Profesa Nabi anatengeneza system. Alafu sasa kama ulikuwa hujui, kuna timu tayari imefanya booking. Baada ya sisi kumaliza hii michuano, yani ikiisha tukishafika finali tukachukua kombe, kuna timu imesema inahitaji hizi jezi ili waende wakachezee kwenye ligi yao.
Kwa kwamba mna uhakika wa kufika hatua ya fainali?
Hilo na unauliza. Finali tunafika. Finali tunafika. Baada ya michuano kuisha ile finali tumemaliza. Hizi jezi wanakuja kuzichukua timu nyingine, wameshafanya booking ili waendelee na ligi yao. Halafu nikwambie sasa, za ndani kama ulikuwa hujui, nyoka akiwekwa na simba, simba anakufa.
Kwa nini?
Nyoka akiwekwa na simba, simba anakufa. Weka nayo hiyo.
Ukiwa na maana gani?
Nakwambia hivi, chukua nyoka, mweke chumba kimoja na simba, pasiwe na popote pa kukimbilia, simba anakufa. Kwa sababu nyoka akikuuma mara moja ana sumu. Sumu hiyo Bernard Morrison. Nyoka akikuuma mara ya pili ana sumu. Sumu hiyo Aziz Ki. Sasa hapo simba anatoka wapi? Simba atoki, labda atafute pa kukimbilia, lakini umweke chumba kimoja na nyoka, simba anakufa. Hilo kanaro.
Wale ambao wanasema kwamba huko kimataifa Yanga mpawezi, ni Simba ndo anapamudu.
Tumefikaje kimataifa? Kwa sababu hatujawahi kufika kwa nguvu yao, tumefika kwa nguvu yetu sisi. Hatujawahi kufika kwa nguvu yao. Kwa hiyo sisi tumepambana, tumefika. Kwa hiyo mpaka kufika kwetu hapa kwanza tunawapongeza. Alafu jezi zinatoka kila siku, na sio kama zinatoka tu, zinatoka zinanunuliwa.
Ilikuwa 35,000. Sasa hivi kutoka kwenye 35,000 hadi bilioni 1. Wewe unadhani padogo hapo? Pakubwa sana, pakubwa sana. Bara.
Toka nyuma nikuone.
Hii hapa GSM Sport, hii hapa. GSM Sport.
Huko nyuma unaenda kuandika nini?
Mimi huko nyuma si nikaandike nini? Si nikaandike GSM.
Bilioni 1.
Si nikaandike bilioni? Maana sasa hivi natembea bilioni. Ukimwona sasa hivi hapa nilipo mwenye nyumba, mimi sio siku nikuibia siri. Mwenye nyumba anandai kodi ya miezi mitatu. Sasa cha kufanya hapa nilipo, nikifika tu pale pale dirishani kwake, nachukua jezi moja na ining'iniza pale dirishani kwake. Akija akiuliza hii jezi ya nani, watamwambia amekuja nayo fulani. Akishafika anasema, ah, mwanangu umeniletea jezi, basi nimekusamehe. Nimekusamehe.
Unasamehe kwa sababu tu ya jezi ya Yanga.
Sasa wewe bilioni, mimi yeye anadai 300,000. Mimi nampa bilioni, wewe unachagua kipi? Umepewa bilioni na 300,000, unachagua kipi? Kodi 100,000. Miezi mitatu si 300,000. Mimi nimempa bilioni, wewe unadhani zoezi dogo hilo? Nani anakataa? Wewe hata mwenyewe ukatai pia. Hey, mwana wa Marira akisema akupe bilioni 1 hapo nukta kadhaa, utakataa? Sasa je, wala haina hata shida. Kwa hiyo nimepata vizuri. Wengine pia wawe wavumilivu tu, jezi zipo nyingi, watapata kwa wakati. Hey, unatumia maji ya afya? Hey!
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh,